Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu wakati huu na muda huu tunapokwenda kujifunza tena. Tumekuwa tukiendelea na kujifunza somo linasema jinsi ya kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama, lakini mabano madogo na kwenye viuno vya baba. Jinsi ya kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama, kwenye mabano pale kichwa kidogo kinasema na kwenye viuno vya baba. Leo tunataka kuangalia jinsi ya kufungua malango, lakini somo letu lilikuwa linasema somo lilikuwa linasema kwamba kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama, mabano na kwenye viuno vya mama vya baba. Lakini leo tunajifunza jinsi ya kuyafungua sasa hayo malango yaliyofungwa. Kuna namna ya kuweza kufanya ili kufungua malango yaliyoweza kufungwa. Ziko namna nyingi, lakini tutajifunza hizi chache, na naamini kwa neema ya Bwana tena utakuwa umepata ufahamu utakao kuwezesha kuweza kupiga hatua. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo acha tuweze kwenda. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukatumia ili kuweza kufungua malango haya, kumjua Mungu sana. Kumjua sana Mungu. Njia ya kwanza ili uweze kufungua malango yaliyofungwa ni kumjua sana Mungu. Na tutaangalia katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21. Njia ya kwanza ni kumjua sana Mungu. Hii ukifanya hivyo basi kutapelekea malango ya kwako kufunguka. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Tutasoma hapo. Inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaanza kuona kwamba kumbe kumjua sana Mungu kunapelekea mema ya mtu yaje. Nakumbuka kwamba kama kuna mema ya mtu yanakuja kwenye maisha yake, lazima upo mlango wa kupitisha hayo mema. Kwa hiyo mema yanapokuja kwenye maisha yetu, manake liko lango ambalo liko wazi limepitisha hayo mema na kuweza kumfikia mtu. Kwa hiyo pia kama mema hayatokei kwenye maisha ya mtu, maana nyingine tena ni kwamba upo uharibifu ambao umepelekea kufunga mema ya mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwa kupitia kumjua sana Mungu ambako kunatokana na kujifunza neno lake, kunapelekea mema ya mtu yaje. Kwa hiyo kumjua Mungu kunafanya lango la amani kwenye maisha ya mtu pia. Amani ya mtu inakuwepo, mafanikio yake anayaona, na yale yote yaliyokusudiwa na mbingu aweze kuyapata anayapata. Kwa nini? Amemjua Mungu. Fahamu kuwa shetani anaweza kuchezea lango lako la amani pia. Kwa wakati mwingine adui anaweza kuchezea lango la amani, anaweza akachezea lango la mema yako ambayo unatakiwa kuweza kuyapata. Kwa hiyo katika kumjua Mungu ndiko ambako kunatufanya tuwe na amani, lakini pia baada ya kuwa na amani kuna kitu kinakuja hapa, yatakapokujia ndipo ambapo yatakapokujia mema. Unaanza kuona kwenye kumjua Bwana Mungu wetu unafungua lango la mema, unafungua lango la amani kwenye maisha ya mtu. Amani inapokuwepo ndani ya mtu, basi lango la mtu liko wazi, ambalo linapitisha mema, ambalo linapitisha amani.
Kwa mwana wa Mungu, yako malango yaliyofungwa, lakini ili tuweze kuyafungua ni kumjua sana Mungu. Kwa nini tunakuja hapa mara kwa mara? Tunakuja mahali hapa ili kuendelea kujifunza neno la Mungu, ili kuweza kumjua Mungu na yale ambayo yamefungwa kwenye maisha yetu. Katika kumjua yeye, basi itatufungulia malango yaliyoweza kufungwa. Kwa hii ni sababu ya kwanza kabisa. Kumjua sana Mungu kunapelekea mema ya mtu kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo unaanza kuona kabisa kwamba hii ni njia mojawapo ya kuweza kufungua malango ya mtu yaliyofungwa. Jambo la pili, kuwa na nguvu za rohoni. Jambo la pili ambalo litaweza kupelekea malango ya mtu kufunguka, yani hata kama malango haya yamejificha kiasi gani, kadri ambavyo nguvu ya Mungu inapokuwa kubwa kwa mtu yoyote, kuna vitu huwa vinaenda vinaachia moja kwa moja, huwa kuna vitu vinaenda vinatoka. Kwa nini? Nguvu imekuwa kubwa. Hebu chukulia mfano, tuchukue hata chupa sasa hivi labda yenye kinywaji fulani ambacho kina rangi nyeusi, cha kampuni lote kina rangi nyeusi. Nachukulia kwamba ile rangi nyeusi iliyomo kwenye hiyo chupa ya kampuni, sitaji majina ya kampuni, lakini ongelea tu kinywaji ambacho kina rangi nyeusi. Sasa weusi uliomo humo manake unawakilisha nguvu ya giza. Sasa ili nguvu hiyo ya giza itoke ambayo imefunga maisha ya mtu, tunapoanza kuweka kitu kingine cheupe ndani ya hiyo chupa, utashangaa ule weusi unaanza kutoweka, unaanza kutoweka, na mwisho wa siku ile chupa yote itajawa na kimiminika ambacho ni kieupe, ambacho kinawakilisha uwepo wa Mungu kwenye hiyo chupa, uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kadri ambavyo tunamtafuta Bwana na kadri ambavyo tunazitaka nguvu zake, Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo kadri tunapomtafuta, maana yake kuna nguvu za giza kwenye maisha ya mtu, giza kwenye maisha ya mtu linaanza kuondoka hivyo hivyo hivyo, na hatimaye huyu mtu anakuwa na nguvu sana rohoni, nguvu za mamlaka zinazotokana na Mungu. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, tuangalie iko namna ya kuweza kujifunza hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana, iko namna ya kuweza kujifunza. Waraka wa kwanza wa Yohana, angalie hapo, kuna namna ya kuweza kujifunza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 14, nitasoma maandiko yanasema, nimewaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa unaanza kuona kumbe nguvu ndani, sio nguvu za mwili. Ukachukulia kijana ananyanyua gym, ana kifua kipana, kwamba akawa na nguvu. No, Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tunachozungumzia hapa ni nguvu za rohoni, wala sio nguvu za mwilini kama ambavyo mtu mwingine anaweza akahisi. Sio nguvu za mwilini, bali ni nguvu za rohoni. Kwa ukisoma hii Mathayo 11:12 inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hupatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na walio na nguvu za rohoni ndio wanaouteka. Unaanza kuona unapokuwa na nguvu za rohoni una uwezo wa kusababisha ufalme wa giza ukawa mateka chini yako. Kwa nini? Unazo nguvu. Ufalme wa giza kuondoa kwenye maisha yako, ufalme wa giza ukaufukuza maeneo ambapo pengine unatawala. Haleluya, haleluya. Iko namna mbalimbali ya kuweza kuwa na nguvu ambayo mtu anaweza akaanza kutafuta nguvu za Mungu. Jambo la kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo nitataja katika mitiririko ambayo si katika mpangilio.
Inawezekana kubatizwa, kumpokea Roho Mtakatifu, kuwa na neno la Mungu ndani yako, ndani yako neno la Mungu linakaa ndani yako, kufunga na kuomba, lakini kuishi maisha matakatifu na vinginevyo ambavyo ni sawasawa na haya ambayo yanaweza kapelekea mtu akawa na nguvu za Mungu ndani yake, nguvu za Roho wa Mungu zikawa ndani yake. Bwana apewe sana. Na ndio maana hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa ili mtakapojiliwa na Roho Mtakatifu ndani yenu, then mtapokea nguvu. Hii nguvu itawapelekea sasa muweze kuanza kuifanya kazi. Kwa hiyo Yesu alijua nguvu za mwilini wanazo, lakini zile nguvu za rohoni hawakuwa nazo. Haleluya. Kwa hiyo nguvu za rohoni zinatupa ushindi, na nguvu za rohoni zinafungua malango yaliyoweza kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jambo jingine la tatu ni kusoma na kulitunza neno la Mungu. Ni kusoma na kulitunza neno la Mungu. Unasoma Biblia kabisa, tenga muda wako, kaa nyumbani, maeneo yote, soma lile neno. Lile neno ukishalisoma lilitunze. Anayetunza neno manake ataanza kulitendea kazi. Akianza kulitendea kazi manake amelitunza, then amelitunza, then alitendea kazi. Ndio maana ameweza kulitunza. Kwa hiyo katika kusoma neno la Mungu na kulitunza kwa maana ya kulifanyia kazi, kunapelekea malango ya mtu yaliyofungwa na adui yaweze kufunguka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa kufanya hivi ni njia mojawapo ya kuweza kuhakikisha neno hilo linazaa matunda kwako. Kwa nini? Kupitia neno utajifunza vitu vingi na utaweza kupata mbinu za kuweza kuomba, lakini pia utajua ni namna gani ya kufanya ili kuweza kumpendezesha Mungu. Wakati mwingine vifungo alivyonavyo mtu ni ile kutokutii tu neno la Bwana, kwa hiyo inampelekea awe ndani ya vifungo. Kusoma neno na kulitunza, maana yake kuingia kwenye utendaji kunapelekea mtu kutoka kwenye vifungo ambavyo amefungwa navyo. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 hapo tuangalie, liko jambo la kuweza kujifunza mahali hapo. Haleluya. Liko jambo la kuweza kujifunza mahali hapo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Maandiko yanasema hivi, hapata kuwa kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo yani kitabu hiki cha Torati yatunze maneno yake yaliyoko ndani. Ukishayatunza maneno yake haya, maana yake utaanza kuyatendea kazi na kisha yatazaa matokeo. Maana yake chochote kilichofunga maisha yako kitaondoka. Kwa nini? Umelishika neno la Bwana, lakini pia unalitendea kazi. Hili ni jambo jingine ambalo linapelekea kufungua malango ya mtu yaliyoweza kufungwa. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo jingine la nne, kukubali na kuamini kilichoandikwa ndani ya kitabu hiki kitakatifu ambacho ni neno la Mungu, Biblia. Yaani unakubali na kuamini kilichoandikwa, kwa sababu kuna watu wengine wamo kanisani lakini wanasoma Biblia, lakini kuna maeneo hawaamini, kuna maeneo wanaamini. Haleluya, hawaamini. Nataka kujua, mfano mtu anapougua hawezi kusimama tu kukiri neno liliomo humo. Yako maandiko mengi ya ahadi kwa habari za uponyaji. Kwa hiyo mtu anasema no, nijaribu na kwingine. Kwa hiyo yuko kanisani lakini pia anajaribu kwenye ufalme mwingine, ufalme wa giza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ni wa njia mbili. Na mtu wa njia mbili Bwana hapendezwi na mtu huyo. Amesema, ngoja niangalie andiko hili, Kama nitaweza kulifikia kwa maana kulikumbuka, ni kuonyeshe ya kwamba Bwana hapendezwi na mtu wa njia mbili. Haleluya. Yaani angalia andiko hili, nikilipata basi Bwana ni mwema, uone kwamba kumbe Mungu hapendezwi na mtu wa njia mbili. Haleluya. Naona hapa ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 8 inasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo mtu mwenye nia mbili huwa ana kawaida ya kusitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo kukubali na kuamini kilichoandikwa ndani ya kitabu hiki cha Biblia. Sasa tuangalie Warumi ambapo itakuwa inakazia pointi hiyo kama ambavyo tumeweza kujifunza hapo. Ile kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo lazima uamini. Aha, anasema kabisa hapa Warumi 10:9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Anayekiri ni yule aliyeamini. Asiyeamini hawezi akakiri, na hata kama akikiri hajaamini moyoni mwake, manake ana feki. Lakini Bwana achunguzaye mioyo huwa anakuwa anajua huyu ametamka tu kwa maneno. Ndio maana maandiko yanasema wananikiri kwa vinywa vyao, lakini moyoni mwao mimi simo, moyoni mwao hawajaniweka. Kwa ni rahisi kusema kwamba nampenda Yesu, ni rahisi kusema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, lakini je, unamkiri yeye? Je, unaishi sawasawa na anavyotaka? Kwa hiyo hapa ni rahisi sana mtu kusimama na kusema chochote kwamba nimembeba Yesu na chapa zake, lakini yeye akawa anakukana kwamba hapana, hujanibeba mimi, ila ni maneno yako. Kukubali na kuamini kilichoandikwa ndani ya Biblia ni njia mojawapo ya kuweza kufungua malango yaliyoweza kufungwa kwenye maisha ya mtu, kwa sababu kwa kuamini kwake ndiko ambako tunaweza kupokea chochote. Biblia inasema imani bila matendo haipo. Kwa lazima uamini. Katika kuamini ndio kunapelekea kuwa na matendo kwenye kile ambacho mtu anaamini. Bwana Kristo sana. Wakulima sasa hivi wanatumia gharama yoyote mashambani. Kwa nini? Wameona ni majira ya mvua, lakini wanaamini kwamba nikilima nitapata. Imani inampelekea kutumia fedha nyingi mashambani. Kwa hiyo anaamini kwamba itakuwa, imani yake iko hivyo. Na mtu mwenye imani hata kama alifanya jambo halijatokea, anaamini nikifanya tena itakuwa, nikifanya tena nitapata. Kwa hiyo hachoki. Waswahili nao wakasema mtafutaji hachoki, akichoka amekwisha kupata. Haleluya. Kwa unaanza kuona kukubali na kuamini kilichoandikwa ndani ya Biblia. Unaamini nini? Usiamini tu vitu fulani kwenye Biblia. Iamini Biblia yote kama ambavyo imeandikwa. Bwana Yesu sana. Jambo la tano, ukiri kwa kinywa chako yaliyoandikwa na kuyatafakari. Unakiri kwa kinywa chako, lakini pia unayatafakari. Kwa hiyo kuna kukiri lakini kuyatafakari. Bwana Yesu sana. Neno la Mungu ili lizae matunda kwenye maisha ya mtu, alisome lakini awe na muda wa kutafakari kila alichoweza kujifunza. Kutafakari kunasababisha kupata mafunuo. Kutafakari kunasababisha kutengeneza misuli ndani, itakuletea nguvu ya ajabu ndani yako. Kwa nini huo una kawaida ya kutafakari neno la Mungu?
Ni kama vile mnyama anapokwenda machungani, ameenda kuchungwa, atakula nyasi, atakula kabisa, lakini akienda kukaa mahali amepumzika. Sasa ng'ombe, angalia zizi, ametoka kuchunga, lakini kwa nini anapokuwa zizi unaanza kumuona anatafuna? Anatafuna nini? Manake amecheua alichokula alipokuwa machungani, then ameanza kukitafuna kwa upya, ameanza kutafuna kwa upya. Kwenye maisha yetu tunayojifunza, lazima tuchukue muda wa kuyatafakari kwa upya tena, tafakari ya ndani zaidi. Hii itakupelekea kuhakikisha vifungo vya mtu vimetoka. Ukichukua andiko kama hili nasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Kumbe Bwana anisamee. Unatafakari kwa ndani, aniponya magonjwa yangu yote, akomboa uhai wangu na kaburi. Andiko hili ukilitafakari kwa undani, utapata ufunuo utakaoweza kusababisha kutoka kwenye tatizo ulionalo. Kwa wakati mwingine tunakosa kwa sababu hatuzami ndani katika kuweza kutafakari neno la Mungu ambalo ndiye Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo jingine, jiepushe na kutumikia miungu ya familia, ya ukoo ama ya maeneo. Unajua mtu unaweza kukaa kwenye eneo fulani, lakini hilo eneo likawa lina miungu ambayo inafanya kazi kwenye hilo eneo. Ukajikuta umeshawishika kwa marafiki, jamaa wanaokuzunguka, na ukajikuta tayari unaanza kuabudu miungu kwenye eneo hilo. Wengi waliokwenda kwa waganga wamewahi kushauriwa, twende bwana, tumia hiki. Unajikuta unatumikia miungu. Wengine wanaweza kuambia bwana tumia tu, kwani unatumia tu kupata tiba, lakini kumbe ndio unajiungamanisha. Unashangaa ile roho imeingia ndani na tayari umekuwa ni mshika madawa. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha. Kujiepusha huku kunapelekea shetani na majeshi yake asipate upenyo wa kuweza kukushambulia wewe, wa kuweza kuachilia uharibifu kwenye maisha yako. Unapotumia vitu ambavyo Mungu hataki, manake unafungua mlango wa uharibifu kwenye maisha yako. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:14 hapo, tuone tena katika andiko hilo linatuambia nini. Haleluya. Tuone hapo Kumbukumbu la Torati 6:14. 6:14 inasema hivi: msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Mataifa kwa maana nyingine ni watu wasiomjua Mungu. Anasema msifuate miungu ya watu wengine ya mataifa wakuzungukao. Wale wanaokuzunguka wanaweza wakasababisha leo kujikuta umefuata miungu ya wapagani, miungu ya watu wasiokuwa na Kristo Yesu, miungu ya watu ambao wenye njia mbili, wenye nia mbili, kwa Kristo wamo, kwa shetani wamo. Anasema msifuate. Kwa hiyo kutokufuata kunasababisha kufungua malango ya mtu yaliyokuwa yamefungwa. Kutokufuata hii miungu na kuanza kuitumikia kunapelekea kwamba yaliyofungwa kwenye maisha yako yaanze kufunguka. Kwa nini? Kutokufuata manake hujaruhusu giza likufuate, ila kutokufuata unaruhusu nuru ikufuate, na nuru hii manake ndiye Bwana ambaye tunamwabudu kila itwapo leo. Andiko jingine ambalo pia linakazia pointi hiyo ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7. Hapo liko jambo la kujifunza na mstari wa 3. Maandiko yanasema, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo maasheroti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye pekee yake, naye atawaokoa Katika mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo atawaokoa kwenye mikono ya nini? Ya Wafilisti. Achaneni na habari ya miungu. Hapa anawaambia Bwana. Nirudie. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo maashorati yatoke kwenu, mkamtegemezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo katika hali ya kumtumikia, mkaacha ile miungu wanaoiabudu. Manake maashorati ni mungu mke ambao walikuwa wakiabudu, yapo kwenye eneo ambalo wao walikuwa. Sasa sema mkiacha mkanirudia mimi Bwana nitawaokoa. Kwa unaanza kuona tunapoacha, ahadi ya Mungu ni kukuokoa. Ahadi ya Mungu ni kufungua malango yaliyofungwa na masuala mazima ya miungu. Lango la mtu linaweza kufungwa, miungu inaanza kumuomba kutaka kuitumikia. Manake hapo ni lango la uharibifu. Kwa kuacha miungu hii tunakuwa salama na inapelekea malango ya mtu yaweze kufunguliwa. Jambo lingine ni kufunga na kuomba. Haleluya! Kufunga na kuomba. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5 utaweza kuona hapo. Methali sura ya 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wanitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo nawapenda wale wanipendao na wanitafuta kwa bidii wataniona. Kwa njia gani? Ya kuomba Bwana. Haleluya. Mahali pengine pakaandikwa ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nami Bwana nitasikia na kuiponya, wakaacha njia zao mbaya, nami Bwana nitasikia na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kuomba. Katika kuomba, ubaya wowote uliokuwa umefunguliwa, malango ya uharibifu yanafungwa, lakini yale malango ya mema yanakuwa wazi kwenye maisha ya mtu. Kwa mwana Mungu kufunga na kuomba. Sasa iko tofauti ya kufunga na kuomba kati ya mtu ambaye anafunga tu na kuomba, lakini hana ufahamu wa kimungu, hana neno la Mungu ambalo litaweza kumletea matokeo katika kufunga. Bwana pesa sana. Ndio maana sisi tunajifunza ili tunapofunga tufunge kwa ufahamu. Unakuwa na ufahamu wa kutosha, utakapofanya maombi yako itakuwa ni maombi ambayo ya kuleta matokeo. Jambo jingine, kuomba maombi ya toba ya kweli. Unajua kuna kuomba toba na kuna kuomba toba ya kweli ya ndani ambayo Mungu anaona vilindi vya moyo wako. Kuna mtumishi mmoja katika Biblia hapa aliweza kuomba toba ya ndani. Kisoma kitabu cha Zaburi ya 51 yote hii haya yalikuwa ni maombi ya toba ya Daudi. Hebu nikusomee mistari kadhaa, lakini nawe kwa wakati wako utasoma yote Zaburi sura ya 51 yote. Anasema hivi: E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, maana mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ndio maana tunaomba toba. Ndio maana hapa tunajifunza malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama. Kama mama alichukua mimba hatiani, kama baba wakati unatoka kwenye viuno vyako ni mazingira ya hatiani. Kwa hiyo unazaliwa lakini ni mtu ambaye uko ndani ya vifungo. Ndio maana tunasema tunajifunza somo hili la kufungua malango tangu tumboni mwa mama, tangu kwenye viuno vya baba. Hapa Daudi anatuonyesha kumbe mtu unaweza ukazaliwa hatiani kabisa. Yeye anatambua alizaliwa hatiani. Anaendelea, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopu, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioniponda Ifurahi. Ustili uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usimwondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Kwa hiyo unaanza kuona hii ni namna ambavyo Daudi yeye alijua, akaenda kwa toba ya kweli ndani yake, anatubu mpaka ule uovu uliotendwa na wazazi. Unajua wakati mwingine tunaposema tangu tumboni, mtu mwingine anaweza kaa anashangaa, hawa nao wanaomba maombi gani ama wanajifundisha vitu gani? Kuna mambo ambayo tulikuja duniani, ni kweli. Yaani kuja kwako duniani ni kweli kabisa, ulitakiwa uje, ndio maana upo, lakini namna ulivyokuja kuja haukuja katika njia iliyopaswa. Umeelewa vizuri? Yaani kuja umekuwepo kabisa, yaani ni saa kama umeingia humu ndani, sasa unataka kutoka, unalazimisha kutoboa hapo pembeni yao ambapo hakuna mlango. Kweli utakuwa umetoka nje, lakini njia uliyotumia kutokea sio sawa, kwa sababu umeacha mahali ambapo pamewekwa kwa ajili ya watu kutoka na kuingia. Si unanielewa vizuri? Ni kweli ulikuwa ndani chumbani kwako, umeamka ukasema leo natokea kwenye dirisha, ukafanya jitihada ya kubomoa dirisha ukitokea, mlango ukauacha. Ni kweli utakuwa umetoka nje, lakini katika utaratibu ambao sio sawa, katika njia ambayo sio sawa. Kwa nini usitokee mlangoni? Kwa nini utokee kwenye mlango? Kwa hiyo umekwenda nje na utaratibu. Nimejisikia tu nibomoe dirisha ili nitoke nje. Unajua bwana, unajisikia ukiwa kwako bwana, unajisikia namna ya kutoka. Wewe utakuwa maana yake una tatizo. Bwana leo nimejisikia, wanasikia majirani ka bati ka ka, wanatoka wanaangalia vipi? Umenyanyuka na bati moja paa kwenye paa umetokezea. Bwana mwenzetu vipi? Leo nimeamua nitokee kwa juu. Njia sio sawa ingawa umetoka. Haleluya. Kwa hiyo ni kweli tumezaliwa, lakini tumekuja duniani sawa kabisa, lakini sasa katika utaratibu ambao sio au kutakiwa. Ndio maana tunaomba nini? Toba. Yanasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Naliumbwa wakati navaa mwili, naliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Haleluya. Alinichukua hatiani. Ndio maana tunaomba. Umeelewa sasa? Kumbe hatiani, inawezekana tuko ndani ya vifungo kwa sababu ya hatia ambazo tulipatikana. Kwa hiyo kuna roho, na ndio maana ukichunguza, si tunajifunza hapa, sijui unavyojifunza kuna kitu ambacho unakipata, alafu unachukia yale unayoyapitia na kusema hapana, mimi nikomeshe hiki kitu. Kwa nini tunasema kwamba hatiani? Unabeba zile roho za waliokuleta duniani, yaani unaweza ukaanza kuishi sawa sawa na wao walivyopitia. Sasa unapoanza kukataa ni ile umepata ufahamu. Si kwamba unamchukia mzazi, no, simaanishi hiyo. Si kwamba unamchukia pengine babu, simaanishi hiyo. Wewe unachokifanya unasema ni sawa, waliishi katika maisha haya, nilipatikana katika mfumo huu, sasa nimeijua kweli ya Mungu, kweli ya Mungu niifuate ili maisha yangu sasa yanyooke, na wale ambao watatokana na mimi wasipite huku ambako mimi nimepitia ama wazazi wangu wamepitia. Hiyo ndio kuifahamu kweli, alafu kweli inakuweka huru. Manake kutokurudia makosa ambayo umejua ni makosa yaliweza kufanyika na ikawa hivi. Sasa kweli hii unayoijua kwa kupitia neno la Mungu inakufanya ujirekebishe, uishi katika utaratibu ambao ni mzuri, ambao Mungu anautaka. Mimi nikagundua tumezaliwa saba, ni kweli tuko saba. Katika saba nikajua kwamba aha, wenzangu waliishi maisha haya, mfumo huu. Mimi nikasema hapana. Sasa Yesu, kwa sababu nimekujua na ahadi zako zipo, ninaomba maisha yangu uanze kuyafanya kuwa ya tofauti. Haleluya. Walikuwa wanasoma wakifikia sehemu wanakataa shule, lakini mimi naomba sasa unipe neema ya kuipenda shule na naomba nipige hatua.
Kwa hiyo ndio unaanza kuona kwetu kuna roho ya namna hii. Watu wanakataa shule, inafikia tu mahali anakataa. Kwa hiyo hii ni roho, na kama ni roho ipo ndani. Sasa nafanyaje? Nataka hii roho isiwe sehemu yangu. Sasa ukishaanza kuchukua mikakati ya hiyo roho isiwe sehemu yako, ndio kuwekwa huru kwenye mazingira haya, ndio kufungua lango lililofungwa. Lakini panahitajika gharama ya kutosha. Bwana pesa sana. Na wengi hawataki kulipa gharama, wanataka mteremko. Hakuna kitu kinachokuja bila kulipa gharama. Haleluya! Lazima ulipe gharama ya kuwa vile unavyotaka uwe. Sema amen. Jambo jingine ni kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu yanapelekea pia malango ya mtu kuweza kuwa wazi ama kufungua malango ya mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya hapa sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu tuangalie hapo tuone kitu pia hapo. Isaya sura ya kwanza mstari wa 8, tusome hapo. Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kwa hiyo Mungu anasema maisha ya uovu sipendezwi nayo, ninawapa nafasi ya kusemezana. Tunapokuja hapa, manake tunakuja tusemezane na Mungu wetu, na katika kusemezana anatupa nafasi ya kutusamehe dhambi. So anatufananisha tunaposamehewa dhambi zetu, manake tunaanza kuishi maisha ya utakatifu. Unaanza kuona yeye anapendezwa na utakatifu. Na ndio maana kwenye Zaburi 16 akasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora ninaopendezwa nao. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo unaanza kuona hizi ni baadhi tu ya mambo ambayo ukiyafuata yataweza kusababisha kufungua malango yako. Ziko sababu nyingine nyingi sana, lakini kama mwanafunzi wa Kristo na tuko darasani tunajifunza, utapewa machache, lakini mengine pia kwa neema ya Kristo, kwa naamini kwa kufundisha hivi utakuwa umejua kwamba hili nalo nikilifuata, nikilifanya litapelekea kufungua malango yangu. Bwana Kristo sana, litapelekea kufungua malango yangu, litapelekea kufungua malango yangu. Kwa hiyo kwenye neno hakuna mahali ambapo Mungu hajatufundisha kwamba ukifanya hivi, tena kuna mahali anasema ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Yaani ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi, Mungu huyo. Ukitenda jambo fulani na mimi nitakutendea kitu fulani. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa namna, anataka ufanye jambo fulani then afanye na yeye kwako. Bwana Kristo sana. Ahadi zake zipo nyingi sana, wewe ziishi, zitendee, alafu mwambie Bwana nimefanya hivi, then ahadi zako Bwana ni hizi. Unaanza kukisikiri na utaweza kumwona Mungu akifanya kwako. Sasa leo ni siku ya 18 ya maombi haya. Kwa dakika tulizonazo mbele tutasimama twende tukaombe. Haleluya. Tutaanza na toba, hatutoacha, utaendelea kumsihi. Toba yako iwe pana sana. Kuna vitu unavijua kwenye familia yako. Wewe ndio unatoka kwenye hiyo familia, wewe ndio unatoka kwenye huo ukoo. Leo usipofanya kwa juhudi, toba yako kwa juhudi, kuna vitu unaweza kuanza kuviona kwenye maisha yako vinatokea. Ukivichunguza unaviona kwenye chimbuko lako. Kwa hiyo maanisha sana kile ambacho tunakwenda kukifanya hapa na kuomba kwako, ili basi Mungu ahakikishe anahusika kwenye yale ambayo unahitaji aweze kutendea. Kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuingia kwenye maombi. Simama pale ulipo, twende sasa tukaanze kuomba.